Hivi mke wangu, huko tulipotoka umefanya mabalaa mengi sana, na hiyo ndio imepelekea mpaka wewe watu wote huko wamekuwa wakikuita Feti Mcharuko. Sasa hivi mke wangu tumehamia hapa, bado yale yale ambayo ulikuwa ukiyafanya huko unaleta na hapa. Sasa mimi mume unasema sitaki ujiendeleze na hiyo tabia.
Hivi Mpayo, unakumbuka mara ya kwanza uliniona wapi?
Kwenye kigodoro.
Na mara ya pili?
Nilikuona kwenye Kigoma.
Sasa ningekuwa mtu wa kujifungia ndani, ungenioa? Eh? Leo hii ningekuwa na wewe hapa?
Jibu ni kwamba hapana. Lakini hiyo mke wangu haimaanishi kuhalalisha kile kitu ambacho wewe unachokifanya.
Hongera sana mke wangu. Mimi sikuwepo, lakini sifa zako zimenifikia. Nimefurahi sana kusikia mke wangu unasifiwa katika sifa ambazo mwanamke anatakiwa awe nazo. Na hata siku moja nikwambie tu, sitoweza kukukataza kufanya kitu ambacho moyo wako unapenda kufanya.
Mimi ninachokiona kwako sasa hivi mke wangu umeshakuwa mtu mzima. Kwa unatakiwa uachane na hayo mambo, kwa sababu sasa hivi wewe mke wangu tayari ni mke wa mtu. Hebu naomba achana na hayo mambo.
Hivi wewe mzima kweli wewe? Wewe uliona wapi mke wa mtu achezi chura? Uliona wapi mtu mzima achezi kigodoro? Eh? Mimi sikuforce wewe kuwa na mimi.
Dakokwa. Yaani kwa hii tulichokifanya leo, sidhani kama kesho atakuwa na mbwembwe ya kufanya lolote. Ila Dakokwa hii kiboko. Ilo wazo umelitoa wapi?
Ili wazo nilikuwa nalo kitambo shoga yangu. Yaani tangu kipindi kile Maimuna alibusali harusi kwa kuipigia deki na kuvalisha dela mifagio. Na mimi nikasema nitaandaa wazo langu. Lazima niwakomeshe watu. Kwa na mimi hatimaye siku zimewadia, nimeliwasilisha wazo langu. Lakini kwa hichi kilichotokea, kwa kuwa kimeenea mitandaoni, utaona watu watakopi.
Najua sasa hivi mimi tena sio mume kama nilivyokuwa hapo awali. Sasa hivi nimekuwa mume jina tu. Na vile vile najua kama siri yangu ndio inanitesa. Laiti kama nisingefanya jambo la Ndasa, ningekuwa nishakuacha zamani tu.
Nisikilize nikwambie. Yaani mwenzio mimi ni heri ukanipa talaka yangu nikaondoka kwetu. Umeelewa? Kuliko kunikataza kwenda kwenye vigodoro kucheza chula. Yaani baba, mimi nitacheza chula mwanzo mwisho. Kwanza sifagilii ndoa mwenzio. Upo. Wanipe tu talaka yangu. He mama.
Lakini hili jambo la Ndasa ndo linanitesa. Haya. Wacha mimi nikuache ukiendelea kufanya maudhi yako. Japokuwa moyo wangu haukubaliani na hilo. Usiku mwema.
Kweli umewaza nje ya box. Ila Dakokwa ule Feti kiboko. Yaani wa moto hapoi hata kidogo.
Shoga yangu ule moto wa kuotea mbali. Yule ndo kwanza pale mgeni. Je, kikomaa? Si atatushinda hadi sisi walimu wake.
Kutushinda uongo. Ila tuachane nayo. Acha tulale tuone kesho. Usije ukaamka hapa kwa kutawa mfanya shughuli pambe kuliko sisi.
We. Wanawezea wapi? Labda wajipange kweli kweli, sijaona kumfunika koko hapa.
Haya.
Habari ya mjini pita usemwe. Yaani kwa alichokifanya jana, hebuza mzima hiyo ataika historia.
Mimi nimesikia shogangu alivyomchafulia mwenzao sare yake. Hivi kwa haraka haraka unavyofikiri sare itavaliwa tena kweli? Na nani atakayekubali atoe 20,000 yake afu avae sare ambayo imevaliwa na mbuzi?
Ndo hapo sasa. Yaani haya makundi mawili haya mwisho waje wauane bure. Ila sasa leo tutamuona Eke, sio atakuja na lipi.
Hata mimi mwenyewe pia sielewi. Ila yote tisa shoga yangu. Jana nikasikia shoga yangu umetia fola. Eh? Shoga yangu kaamua kumdhalilisha mumeo kweli kweli. Ukasema ngoja nimdhalilishe. Yaani hapa ninapokuambia mtaa mzima wote wanakuzungumzia wewe kwa ubaya. Hivi unavyofikiri ndugu yangu? Eh? Unapokwenda uone kama unajisahau.
Ni kweli unasemayo. Hapo nimekosea tena sana tu. Na hata mume wangu ameongea maneno kwa uchungu sana. Ila mimi nilifanya hayo yote kuwaziba vidomo wale akina Eke wanajifanya wao ndo wana midomo, wanajifanya wao ndo wazuri. Yaani nikasema niwapanie leo na mimi nionyeshe si watu ni nani. Na kweli nimeonyesha dada. Hey, nimebiduka hatari. We, mimi tena? Sinaga shombovu kwenye harakati hizo.
Lakini mimi hata sioni sababu ya wewe maifi zako kukuchanganya akili. Eh? Yaani kabisa maifi zako hawa kusumbue wewe utundi wako wa ubongo. Wewe cha kufanya nenda sana na mume wako. Ukishinda sana mume wako au mengine baadaye. Shogangu ndoa kitu cha muhimu sana. Nadhani mwenyewe unajua, si ndio?
Sawa, nimekuelewa. Shogangu, ukweli, mshauri wangu.
Udugu wako wa faida.
Sasa unaenda wapi ilhali nimekuambia nakuja?
Ulinipigia simu nikakwambia nina emergency. Sasa unashangaa nini? Unashangaa mimi kutoka?
Okay, sawa basi tuende ndani tukaongee mara moja.
Kuna mtu wa muhimu sana naenda kuonana naye kuliko ambavyo unavyofikiria. Kwa hiyo siwezi kurudi ndani.
Mkango, hata mimi nachotaka kukuambia ni cha muhimu pia.
Sidhani kama kina umuhimu kama huyo mtu ambaye naenda kukutana naye.
Okay, sawa. Mimi shughuli nimesitisha. Lakini nina madeni kibao natakiwa nilipe. Nahitaji msaada wako. Mbona unacheka?
Ah, unanichekesha kilazima. Kwa hiyo itabidi nicheke. Sikiliza nikwambie Eke. Kwa mapenzi yangu niliamua kutoa mchango wangu kwa keki pamoja na vinywaji. Lakini kama unataka kufanya hivyo vitu unavyotaka wewe, mimi siwezi kuchangia chochote na wala siwezi kutoa pesa yangu nikakupa mikononi mwako. Na kama una visilani na marafiki zako au una utofauti, mimi sipendi mambo ya Uswahili. Unanielewa?
Mkango, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa sana. Basi naomba nisaidie tu 50,000. Nilipe vijora na madeni mengine madogo madogo.
Nina uwezo wa kukupa zaidi ya 50,000, lakini siwezi kutoa pesa yangu nikakupa mikononi. Kama umeshindwa kufanya shughuli, basi na misimamo yangu inabaki pale pale. Kama utanielewa tofauti, sawa, lakini siwezi kufanya hivyo unavyotaka. Kweli?
Mkango, sasa unaenda wapi? Yaani ungejua mimi nimeacha wanaume kibao kwa ajili yako. Usinichanganye.
Ila ndugu yangu, umtaa wenu nimeupigia saluti. Kuna watu makonkodi kwa umbea. Nimewavulia kofia. Yaani yale mambo niliyofanya yote kule ndugu yangu kwenye shughuli. Ai, mume wangu amebwagiwa mazima maziwa tika.
Shogangu, nilikwambia sikukwambia? Nilikwambia kama hii ndio pita usemwe. Yaani pita usemwe siku zote waga hatuna dogo. Yaani jambo dogo kwetu tunalibeba hivi. Yaani linakuwa jambo kubwa. Yaani kama ulikuwa hujui, unaweza ukafanya jambo lako saa 7 za usiku, saa 8 mama, saa ngapi ukasema hii ni siri yangu mimi na Mungu. Lakini jambo linavyotufikia Kulungwa, hey, kama tulikuwepo ninavyokuambia. Lakini sisi tushajizoelea.
Nimeamini ndugu yangu. Yaani kile ulichoniambia, nimekuamini. Ila mtaa ndugu yangu nimeupenda. Yote kumi. Umtaa pambe na sia. Wewe, yaani ile misamba yote ndugu yangu, chura yote wale waliokuwa wanacheza na wote wananilipia. Mama nikigeuka huku nao wamo, nikifanya hivi nao wamo. Subutu.
Kama nakuona.
Yote kumi ndugu yangu, hakuna ananifikia. Hakuna ananifikia wewe. Mimi mzalamu hasa shoga yangu.
Pambe.
Ai, unanichezea nini? Nikiwa kwenye mambo yangu, sitaki masiala wewe.
Aya. Vipi lakini uliamaliza vipi na mumeo?
Unabwata tena ndugu yangu. Asa wewe mpayo yule anaumiza akili. Anaumiza kila hata kidogo. Kaja kuja kavimba na kwambia kabwata hapo. Mimi nimemwangalia. Nilichokifanya sasa. Misamba yangu mitatu tu.
Shali mpaka asubuhi. Ai.
Kama nakuona.
Ai. Chezea mimi ndugu yangu. Yaani kawa mdogo kama pilitoni. Ah.
Udugu, una baya.
Hata sina baya ndugu yangu.
Una baya na ukifa uozi.
Ah, kabisa na sitaki kuoza.
Yote tisa. Naomba hizo nywele ukaoshe ndo je kusuke.
Umeanza na wewe. Uachage umbambamba. Ah, hizi nywele zina uchafu gani? Zina uchafu gani hizi nywele mpaka useme eti nitoke hapa niende kuziosha? Kaa chini hapo.
Sasa nywele unazionaje?
Babu wewe tulia hapo nisuke mimi.
Hizo nywele chafu. Kaoshe, mimi siendi popote mpaka ni.
Ah.